Imeelezwa kuwa hali ya ufaulu na ubora wa elimu nchini bado hairidhishi, kwani takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 60 ya wanafunzi wanaomaliza elimu ya kidato cha nne wanapata ufaulu wa daraja la nne na sifuri, huku kati ya wanafunzi 10 wanaomaliza elimu ya msingi watatu hawajui kufanya hesabu za darasa la pili. Mwanahabari wetu Recho Chacha anatupasha undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo juu ya hali ya elimu nchini, mkurugenzi mtendaji wa HakiElimu Dr. John Kalage amesema kuwa changamoto kubwa inayokwamisha ubora wa elimu na kuongezeka kwa kiwango cha ufaulu ni ufinyu wa bajeti katika sekta ya elimu.
Lakini pia kwa sababu serikali imeamua kutoa elimu bure, nahitaji pia kwamba kiwango kile cha kufidia ada kiongezeke kutoka kwa shule za sekondari za bweni, kiongezeke kutoka shilingi 20,000 na kufikia shilingi 40,000. Tunatambua kwamba serikali inajaribu kubadilisha na kurekebisha formula ya ukokotoaji wa hizi capitation. Sasa mapendekezo yetu ni kwamba formula yote itakayotumika ni lazima matokeo yake yawe ni ongezeko la capitation na sio kupungua.
Aidha, ameiomba serikali kuangalia namna itakavyoweza kutatua changamoto ya utekelezaji wa bajeti katika sekta ya elimu, lakini pia iangalie juu ya kuongeza nafasi za ajira kwa walimu ikiwa ni pamoja na kuwaboreshea mishahara.
Asante sana Recho Chacha.